Hutaki heka heka na serikali, hutaki mchezo kuadhirika mitaani. Yakupite mwenzangu, mengine sende tumeenda kuyatafuta. Bibi nimezalilika, nimefukuzwa na askari, nakwambia kutoka Jang'ombe kule Lofi sijui sehemu gani pagegeli na kichupi tu. Hey, hatari bibi wei. Shughuli ilikuwa saa 10, shanifahamu saa 10 hiyo unatujua maneno yako ma watoto wa kimjini mjini. Shughuli ya saa 10 tunaenda saa 2 za usiku. Mi nikawaambia shughuli ni msiende mapema, shughuli wakati inafanyika uwanjani ungeenda japo saa moja moja, saa 2, ila sio sikia la mkuu. Najua Hasengi na mahanisi walivyokuwa hawana heri, wakajipeleka pale saa 10, tena njia pana ya kupita magari na watu, maana shughuli imefanyika uwanjani kwenye njia. Wanacheza marusha roho, nasikia tu habari zao, washaanza sijui hivi sijui hivi, ngebengebe kibao upo shabibi mia. Sikuenda saa 10, nikaenda pale saa 2:30. Saa 2:30 watu ndii tele, ndugu yangu tele, kijora kimekatwa hatari. Menda zangu saluni huko kuseti kufanya hivi, menda zangu kulipa fadhila. Nimefika zangu ndani, nimevua, nimemaliza vigelegele, nakwambia shughuli baada ya swala ya Isha hapo tena ndo mimi nimeenda saa 2:30, mziki kidogo ukaanza, nikanyanyuka shabibi mie kenda zangu mpaka kwenye uwanja wa shughuli. Fika kwenye uwanja wa shughuli nikakaa barazani, kukaa barazani kidogo, DJ kutesti mitambo akapiga kijimbo chake kimoja. Shoga yangu aliyekufa Mungu amrehemu, maana nilivaa shati ya neti tupu rangi ya goldi, nikavaa na kijibukta kifupi cheusi, nywele niliziseti utasema sijui nani, ki makeup cha simple, natujua watoto wa mjini mjini, tukaenda tukafanya shughuli za kimjini mjini, unataka uonekane kimjini mjini. Dada ndo nazalilika pale, sijachanganya vizuri, nageuka nyuma, shoga naiona defender ya askari hiyo. Wah! Nikiangalia huku kuna watu, nikiangalia huku kuna watu. Dada nikasema hapa sipigi kelele kuwashtua watu kwamba kuna defender inakuja, ama niligeuka upande wa DJ nikaruka spika mbio, watu mbona nakimbia yule? Haki ya Mungu sikuwaambia. Kukaa kidogo, askari wameshuka kwenye defender, weye weye. Baada ya kushuka ndo wameonekana na watu, ama vidao walikwenda mbio. Ndugu yangu, kwetu sikurudi na nguo, maana nilienda kwa jirani nikapewa baibui na shungi nivae, hana mtoto wa kiume. Kwa bahati nzuri udugu wangu alionialika shughuli, nguo zangu akaenda akanichukulia akaniletea. Jang'ombe gengeni, nimeingia kwenye nyumba ya mtu hata siwajui. Soga nimeanza kuwaelezea mwenyewe, mama naomba unisamehe, unisaidie msenge. Hey, mausikusi alopita, sitaki ufisadi wako. Upo dada? Hey, pambe tu. Shughuli ilikuwa balaa ile, shughuli ilikuwa balaa. Sisahau Jang'ombe litaka kunitoa roho. Cha bibi mie kupita nyuma huko mimi, maana Jang'ombe sijui vizuri, kufukuzwa na maskari na watu kutufukuza. Ka kitu gani kuzalilika na vichupi vile. Nimeondoka nyumbani akaanzia msikitini na nguo refu, kufika kule nikavua, kutaka kuja kudhalilika, kurudi kwetu sina nguo tena. Mwisho mwisho nakuja kusikia kwamba kumbe shughuli ilikuwa imetangazwa, kuna mtu anaolewa. Nikasema na hivi nilivyokwenda ndo ningekamatwa mimi kama ninaolewa. Hey,